Serikali imetangaza kuyafuta mashirika 4 ya umma pamoja na kuyaunganisha mashirika 16 ya umma likiwemo shirika la uzalishaji la Jeshi la Polisi na taasisi ya chakula na lishe ambayo yamefutwa, lakini pia bodi ya Pareto imefutwa na shughuli zake zitahamishiwa katika mamlaka ya usimamizi wa nafaka na mazao mchanganyiko. Uamuzi huo umetangazwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo leo Disemba 15, 2023 jijini Dar es Salaam, ambapo pia amesema shirika la elimu Kibaha linavunjwa na kuunda shule ya sekondari Kibaha, na kwa uamuzi huo hospitali ya Tumbi Kibaha haitakuwa tena sehemu ya shirika la elimu Kibaha bali hospitali ya mkoa wa Pwani, na tayari msajili wa hazina ameshaelekezwa kukamilisha taratibu husika. Kwa upande wa mashirika yaliyounganishwa ni pamoja na NIDA ambayo imeunganishwa na RITA. Hapa nikimaanisha ya kwamba Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imeunganishwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA na kuunda taasisi moja ambayo itahusika na utambuzi wa matukio muhimu maishani, lengo likiwa ni kutekeleza maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwa na namba moja ya utambulisho. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kwa hivyo nianze kwanza kutangaza mashirika na taasisi za umma zinazounganishwa. Moja, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, National Identification Authority NIDA, inaunganishwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, yani Registration, Insolvency and Trusteeship Agency RITA, na kuunda taasisi moja inayohusika na utambuzi wa matukio muhimu maishani. Kwa hivyo kutoka kuzaliwa mpaka kufariki, tunataka tuwe na taasisi moja ambayo inahusika na utambulisho wake. Kwa hiyo NIDA na RITA zinaunganishwa. Kwa hivyo lengo ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na namba moja ya utambulisho, kama mnakumbuka, single identification number. Tunataka Mtanzania ikiklik namba yake ta, hiyo ni kwa taarifa zote. Kwa hili ni uamuzi wa ni shirika la kwanza ambalo serikali imefanya uamuzi na naomba mupokee. Shirika la pili, hatua ya pili, Benki ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agricultural Development Bank na Mfuko wa Pembejeo za Kilimo, Agricultural Inputs Trust Fund, zinaunganishwa ili kuwa na taasisi moja itakayohusika na mikopo na ugharamiaji wa maendeleo ya kilimo nchini. Kwa sababu hizi zote taasisi zinahusika na ugharamiaji na mikopo kwa sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumeona hakuna sababu kuwa na taasisi mbili. Kwa hiyo zitaunganishwa, itakuwa taasisi moja kwa jina ambalo baadaye litapatikana kutokana na sekta husika. Hatua ya tatu, Bodi ya Chai Tanzania inaunganishwa na Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania, yani Tanzania Smallholders Tea Development Agency, na zinaunganishwa ili kuwa na bodi moja. Kwa hiyo kutakuwa na bodi moja ya chai ambayo itachukua majukumu ya hizo taasisi mbili. Nne, Bodi ya Nyama inaunganishwa na Bodi ya Maziwa ili kuunda taasisi moja ya kuendeleza na kusimamia mazao ya mifugo yakiwemo ya nyama na maziwa. Namba 5, hapa ni taasisi tatu zinaunganishwa kwenye namba 5. Kituo cha Zana za Kilimo na Teknolojia Vijijini CAMARTEC kipo Arusha hiki. Taasisi ya Uhandisi na Usanifu wa Mitambo TEMDO na yenyewe ipo Arusha, na Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO zinaunganishwa ili kuunda taasisi moja. Sita, Kituo cha Uwekezaji hiki kipo ofisini kwangu hiki. Sasa watu wasije akasema nimechagua taasisi ambazo zipo ofisini kwangu. Hata kama inanigusa mimi, zote tunakwenda pamoja, tunatumia sayansi. Kwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kinaunganishwa na Mamlaka ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje, yani EPZA, ili kuunda taasisi moja itakayoratibu uwekezaji wa sekta binafsi wa ndani na kutoka nje ya nchi. So we're going to have only one national investment agency responsible for private sector investment, badala ya kuwa na TIC mara EPZA. Saba, Taasisi ya Utafiti wa Chai Tanzania, yani Tea Research Institute of Tanzania TRIT. Taasisi ya Utafiti wa Tumbaku Tanzania, Tobacco Research Institute of Tanzania TORITA, na Taasisi ya Utafiti wa Kahawa, Coffee Research Institute of Tanzania, zinaunganishwa na kuwa sehemu ya muundo wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Kwa hiyo mnafahamu TARI, Tanzania Agricultural Research Institute. Tumeona zote hizi zinazohusiana na tafiti za mazao. Tuwe na taasisi moja inahusika na kilimo, inatosha. Kwa hiyo ni uamuzi ambao Tunaufanya. Kwa hiyo hayo ni ukihesabu yote hayo ni mashirika 16. B, sasa hao ndio uamuzi mgumu zaidi, wale ambao wanafutwa. Bwana nisaidie na utamke vizuri. Mashirika na taasisi za umma zinazofutwa ama kuvunjwa. Kuna tofauti kati ya kufuta na kuvunja. Moja, shirika la uzalishaji la jeshi la polisi, Tanzania Police Force Corporation SOL, TPFCS linafutwa. Pili, taasisi ya chakula na lishe, Tanzania Food and Nutrition Center TFNC inafutwa. Tatu, bodi ya Pareto inafutwa na shughuli zake zitahamishiwa katika mamlaka ya usimamizi wa nafaka na mazao mchanganyiko, yani Cereal and Other Produce Regulatory Authority COPRA. Namba 4, shirika ambalo tunalivunja, kuna tofauti hapo. Shirika la elimu Kibaha, Kibaha Education Center linavunjwa na kuunda shule ya sekondari Kibaha ama kwa jina ambalo mamlaka husika zitaamua na chuo cha ufundi. Shirika la elimu Kibaha lilikuwa na taasisi tatu ndani yake. Tulikuwa na shule ya sekondari Kibaha na walikuwa na mpango na chuo cha ufundi, lakini walikuwa pia na hospitali ya Tumbi Kibaha maarufu. Sasa hapa hatufuti, ndio maana nasema tunavunja. Hizi taasisi zinaendelea kuwepo, tunabadilisha muundo. Kwa hiyo sekondari itaendelea kuwa sekondari chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, shule ya sekondari Kibaha ama jina ambalo mamlaka husika zitaamua. Chuo cha ufundi kinaenda kuwa chuo cha ufundi kama kawaida, na hospitali ya Tumbi Kibaha inakuwa hospitali ya mkoa wa Pwani chini ya Wizara ya Afya. Hilo ni badiliko kubwa kwa sababu mwanzoni zote zilikuwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo tunaiondoa hospitali ya Tumbi Kibaha, moja haitakuwa sehemu ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa utaratibu wa muundo wa sekta ya afya. Sasa itakuwa chini ya hospitali, chini ya Wizara ya Afya. Na kwa sababu hiyo Wizara ya Afya wameshaamua kuipandisha hadhi, itakuwa ndio hospitali ya mkoa wa Pwani. So hili ni jambo ambalo tulitaka tuliuke. Na tumeshamwelekeza msajili wa hazina tayari akamilishe utaratibu wa kuhamisha hospitali ya Tumbi Kibaha kwenda Wizara ya Afya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tumeshafanya uamuzi, lakini mchakato wa kuhamisha bado unaendelea na upo chini ya msajili wa hazina. Hilo alikamilishe. Kwa ndugu zangu, haya ndio maamuzi ya msingi ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia na ameniagiza leo niyatangaze kwa umma wa Watanzania na kupitia kwenu yafike.